Nay wa Mitego, rich rapper, money maker, president, they call me Baba Yaga. Bwana, karibuni Free Nation. Hapa ndio Free Nation. Ni maeneo ya Sinza Kijiweni. Hata ukishukia Sinza madukani ni sawa pia unafika. Tupo karibu na Evadi Hotel. Hapa ndio studio kwetu, hapa ndio Free Nation. Hii ndio lebo ya Free Nation, pia ni studio na kuna ofisi zetu hapa hapa. So karibu, karibu ndani. Tunasaidiana vitu vingi sana. Karibu studio. Huu ni upande wa studio. Tutaenda kuona sehemu tofauti tofauti, lakini hapa ni upande wa studio ambapo ndio ofisi. Ndio chanzo cha Nay wa Mitego kuendelea kuwepo na timu yake na wasanii wengine kuendelea kufanya vizuri. Hiki ndio kikubwa ambacho kinafanya mimi niendelee kusikika. Hapa ndio Free Nation na hii ni studio. Bahati mbaya producer ameenda location kwa ajili ya kumsimamia msanii wake ana shoot leo. Twenzetu ndani, tutaonyeshana vitu huko ndani. Karibu, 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 karibu Free Nation. Hapa ndio studio kwetu. Hii ndio Free Nation. Hapa ndio ndani na huu ndio muonekano wa Free Nation ulivyo. Kama unavyoona, mchana mchana tunapitiaga kwa Mac Juice kidogo kwa ajili ya kupoza koo, afya nini. Hii ndio studio Free Nation. Muonekano kidogo umekuwa tofauti tofauti na mwanzo ambavyo watu walikuwa wanaifahamu, ilikuwa ile iko loko sana. Mazingira hayakuwa ya mazuri kama ambavyo studio ina jina kubwa, lakini tumeamua kuboresha na kuweka mazingira mazuri. Hata msanii akitoka nje mkubwa yoyote yule, hata wa nyumbani, akiingia studio anajifeel comfortable, anaona kweli niko studio na ninatakiwa kufanya kazi. Kama unavyoona speaker. Siku hizi unajua mambo yamebadilika kidogo. Zamani tulikuwa tunatumia monitor zile za kompyuta zenyewe, lakini kidogo wazungu wametuletea vitu vya tofauti, tunatumia screen kama hizi. Unamwona hapa ndio producer bwana, anaitwa Awesome. Kidogo ametoka, ameenda location. Kuna msanii wake ana shoot leo. Hii ni sound card. Kama unavyoona hiki ni kitu kikubwa sana kwenye studio. Hii ndio sound card. Still pia bado tupo kwenye marekebisho mengine mengi. Tunataka tufanye mziki wetu uwe na quality nzuri na uwe na viwango vya kutosha. Keyboard kama unavyoona. Pia tupo kwenye harakati ya kuendelea kuboresha studio. Kuboresha studio ili iendelee kuwa nzuri, iendelee kuwa ya kisasa. Kuna vifaa ambavyo nipo mbioni kwa ajili ya kuviagiza kwa ajili ya kufanya mastering. Tuna tatizo kidogo la mastering kwenye kazi zetu. Tunataka kazi yako ikitoka Free Nation basi inakuwa ni kazi kweli. Tuna plani nyingi nowadays. Tumeshaamua kujikita kwenye biashara ya muziki kwa sababu maisha yangu yanaenda kwa ajili ya muziki. Kuna watu wana vipaji, kuna watu wanaweza. This time nadhani vitu viko tofauti kidogo. Zamani ilikuwa ukirekodi wimbo studio yoyote ile, tuseme sio zamani, imezoeleka hivyo kwamba ukirekodi studio, ukishalipia, ukimaliza kurekodi unapewa wimbo wako unaenda. Lakini Free Nation tumekuja na utaratibu mwingine. Kazi ikiwa nzuri, tukawa na imani na kazi ya msanii aliyelipa ambaye pia hayuko rebo. Nadhani ni tunachokifanya ni ku make sure huo wimbo tunapambana, tunasaidiana kwenye swala la kufanya promotion, kwenye swala la kufikisha wimbo kwenye media na ukapewa support ya kutosha. Hili ni jukumu ambalo tumeanza kuanza nalo tofauti kidogo na studio zingine. This time msanii akirekodi Free Nation, tunashughulika na kazi yake. Kikubwa ni kwamba wimbo ukiwa mkali, ukiwa mzuri, tutashughulika kwenye promotion, tutasaidiana kwenye swala la promotion. Tuta make sure unafika kwenye media zote, tuta make sure unawafikia ma DJ wote karibu East Africa nzima, kwa sababu tunafahamiana na watu na tunafutupa kwenye game muda mrefu. Yote hii ni katika kuwasukuma wasanii wachanga, hata wakubwa pia. Tunasaidiana kwenye kufanya promotion, mradi kitu kiwe ni kizuri. Nafikiri Free Nation tangu mwanzo ili swala pia lipo. Mimi nilikuwa nashiriki sana kwenye kupush ngoma za wasanii ambao walikuwa wanafanya Free Nation. Kitu kingine ambacho tunakifanya Free Nation, tumekuwa na utaratibu mwingine wa tofauti, kidogo. Kuna bei za wasanii wachanga, kuna bei za wasanii wakubwa. Kitu ambacho sitaki kukiongea kiwe wazi zaidi, lakini hatutaki kuwaumiza wasanii wachanga.
Ndio maana nikasema kama wewe ni msanii mchanga, umerekodi Free Nation, umelipa, kitu ambacho utakutana nacho cha tofauti. Si kurekodi wimbo wako ukaisha ukakabidhiwa. Tukihakikisha kwamba huu ni wimbo mzuri, tuta make sure kwamba wimbo wako tunakusaidia kupeleka kwenye media zote. Na kama umejipanga kwa promotion, na sisi tutakuwa tumejipanga pia ili wimbo wako kufikishe sehemu. Hiki ni kikubwa ambacho tunakifanya, studio zingine hazifanyi. Nakumbuka alikuwa anafanya hivyo P-Funk Bongo Records zamani. Ilikuwa ukirekodi pale wimbo wako ukiwa mzuri, kesho unaweza ukasikia uko redioni bila wewe kujua, kwa sababu kazi nzuri alikuwa anazipa kipaumbele. Hiki ndio ambacho tunakifanya sasa hizi. Karibuni Free Nation. Tuende nikakuonyesha vocal room. Hapa ni sehemu ya kutengeneza midundo. Hii ni vocal room, sehemu ya kuingizia sauti. Ni chumba ambacho kinajitosheleza kikubwa. Umeona eh? Unajiachia pia ukiwa unafanya kazi yako. Hii ndio vocal room, sehemu ya kuingizia sauti. Tumejitahidi kuweka mazingira mazuri. Ili mradi ukiwa unafanya kazi you feel comfortable. Hapa ndio zimetokea ngoma nyingi sana. Hii mic bwana, hii naiheshimu sana. Hii mic naiheshimu sana. Imenifanya, imenirahisishia vitu vingi sana. Imefanya maisha yangu yamechange. Hii mic imetengeneza nyimbo nyingi sana za wasanii ambao saizi wanafanya vizuri, na bado wanaendelea kufanya vizuri. Free Nation ni studio ya watu. Free Nation sio ya kwangu peke yangu. Hata siku mnaweza mkasikia Nay hayupo Free Nation, lakini Free Nation ikaendelea kuwepo, ikaendeshwa na watu wengine. Hii mic imemleta Billnass kupitia mikono ya Mr. T Touch. Imemrudisha Dayna Nyange. Imetengeneza Parekati, imetengeneza Mr. Nay. Bwana, hii mic imetengeneza ngoma nyingi sana. Nazungumzia hii mic na zile speaker pale. Naziheshimu sana. Naziheshimu ile mbaya. Wimbo wa hip hop mkubwa ambao umeenda sehemu kubwa kuliko wimbo wowote. Hii mic wiki moja tu iliyopita ndio imetengeneza wimbo wa Wapo. Jiuza, wapenda habari za udaku kuliko kazi. Kuna wasanii wanarogana. Sijasikia mnasema mwenye busara anapokea ushauri, anapokea mawazo, aweke mbele kibu. Haya samani mheshimiwa, hivi unamjua Bashite? Hili ni jibu jipya toka Koromije, limeshaiva na usali limeshatunga. Hapa ndipo palitengenezwa ngoma ya Wapo. Hii mic naiheshimu sana. Hii mic ndio imetengeneza muda wetu. Hii mic pia ndio inatengeneza remix ya wimbo wa Wapo ambao kutakuwa kuna vichwa vya hatari. So naiheshimu sana hii mic. Naziheshimu sana zile speaker na sound card. Naipenda sana Free Nation. Nita make sure kwamba hatuishii hapa. Wasanii wote ambao wamepitia Free Nation, najua nikizungumza au nikitaja Free Nation najua tunamaanisha nini. Na ndio maana nishasema Free Nation haiwezi kufa. Wataondoka wasanii wataiacha. Wataondoka maproducer wataiacha, na ndio maana mpaka leo ipo, kuna producer mpya na tunafanya vizuri. Wapo muda wetu na ngoma zingine nyingi zinakuja, zitaendelea kufanya vizuri. Mi pakinishinda nitaondoka, kuna watu watabaki. Awesome pakimshinda ataondoka, kuna watu watabaki. Free Nation itaendelea kuwepo kwa sababu hii ni studio ya kila msanii. Hii ni nyumba ya mziki mzuri. Hii ni nyumba ya mafanikio. Hii ni nyumba ya mziki wa biashara. Sisi Free Nation tunafanya mziki wa biashara, hata wa harakati, lakini ambao unalipa. Karibuni Free Nation, the comic true boy, rich rapper, money maker, president. Tuende nikakuonyesha ofisi yangu ambayo ndio ipo kwenye ukarabati wa mwisho. Mziki ni biashara, lazima tuwe serious. Tunafanya kazi na watu serious, lazima tuwe serious. Hatuwezi tukawa tunakuja kuongea na Nay wa Mitego tukawa tunaongelea studio. Lazima niwe na ofisi. Twende nikakuonyesha ofisi.